Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalami allama al-insana ma lam ya'lam wassalatu wassalamu ala nabiyil ummi alladhi allama almutaallimin. Amma ba'd, ndugu mtazamaji wa AnnusraTV. AnnusraTV katika ziara zake imeamua kutembelea shule Tahfidhul Quran inayopatikana Buyenzi, barabara 11 namba 7. Shule hii chini ya uongozi wa Al-Akhi Sheikh Amini. Kuwa pamoja nasi kufuatilia vizuri AnnusraTV, utapata mengi sana sana yenye faida haswa katika dini yako wewe ya Kiislamu inayokuhusu mimi na wewe. Tuwe pamoja nasi, tuingie ndani mkashuhudie ni kipi ambacho kinachoendelea. Mkiangalia mazingira ni ya Buyenzi. Kwa hivyo tunapenda tuwe wastamilivu na tuendelee kufuatilia AnnusraTV. Karibuni ndugu mtazamaji wa AnnusraTV. Naam, ndugu mtazamaji wa AnnusraTV, hapa ndo tumeingia ndani. Nadhani mazingira mnayaona. Ukisikia Buyenzi wanazoea kusema Buyenzi ndio nyumbani, ndio hapa sasa. Karibuni ndugu mtazamaji wa AnnusraTV. Nadhani hawa ni watoto ambao wanaosoma katika shule hii na mazingira ndio haya kama mnavyoyaona. Karibuni, endeleeni kuwa nasi katika kufuatilia ahadi na mazingira, na imani mengi mtayapata yaliyokuwa bora zaidi, na wengine tunatakiwa kukopi hapa. Nadhani wanavyoona wanafunzi namna jinsi walivyokaa katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Allah awabariki katika kila la kheri. Kwa mbali kule ninamuona mwalimu huko amekaa na wanafunzi. Acha nijaribu kumuuliza masuala mawili matatu nijue vipi shule hii au mengi zaidi tutayapata hapa ndani, sababu wanazoea kusema wahenga, algharibu ama walau kana basira, mgeni ni kipofu japokuwa anaona, lakini atabaki kuwa tu kipofu. Naam, huu ni miongoni mwa atakayetuelekeza hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, shekh wangu, kwa majina sijui unaweza kuwa unaitwa nani?
Naitwa Amin Qasim.
Amin Qasim. Wewe ni unahusika vipi na hapa?
Mimi ndio kiongozi wa shule hii ambayo naihifadhisha Qur'an.
Bimaana wewe ndio kiongozi wa shule hii, na imani ikiwa wewe ni kiongozi tutapata mengi zaidi. Na shule hii unaweza kutuambia imeanza lini?
Shule hii ina muda mrefu sana. Harakati ya kuhifadhisha watoto kitabu cha Allah tulianzia barabara ya 13 namba 41. Baada ya hapo tukawa tulichukua jukumu la kuweza kuhamia barabara ya 10, na baada ya barabara ya 10 tukawa tumehamia barabara ya 18 pale kwa Mwalimu Juma kwenye etaje. Tukawa tumechelea kutokana na tatizo la watoto kutokana na gari, unaona pale karibu ya barabara. Tukawa tumeamua shule inabidi tuweze kuitoa. Shule inabidi tuweze kuitoa. Njo katika mazungumzo ambayo tulikuwa tukichukua visomo hapa kwa Sheikh Rashid Juma, Allah amrehemu.
Amin.
Baada ya kuwa alikuwa akitusomesha, tulipomhadisia hali hii akapendelea na yeye aweze kuipokea shule hii ili ije hapa na iwe ni katika sehemu ya wakfu wake baada ya yeye kuondoka katika dunia, na kwa sasa hayupo. Allah amkutanishe na yale ambayo aliyoyatanguliza mbele yake Allah na yale ambayo aliyoyaacha katika dunia hii ikawa kama ni athari kwake.
Amin. Naam, tunashukuru sana kwa mwelezo wako huo. Bimaana inaonekana una muda mrefu sana katika uwanja huu wa kusomesha Qur'ani. Unaweza kutueleza ni changamoto zipi ambazo umeshazipitia hapa katikati, ziwe nzuri au ziwe za kutisha? Maanake kuna changamoto mbalimbali ambazo unaweza kuwa umezipitia. Vipi kwa mazingira au kwa upande wa wazazi, upande wa wanafunzi, kuhusikana na wale ambao unaowasomesha hapa?
Ndio sisi tuna muda mrefu katika kusomesha kitabu cha Allah na tuna muda mrefu sisi ni maimamu na makhatibu katika misikiti, ile isipokuwa tukizungumza kama kuna changamoto au baadhi ya mambo ambayo tunaweza kuwa tushakutana nayo katika uwanja wa kusomesha, si sana tu, kwa sababu huyu uwanja si kila mtu anaweza kuja kukaa hapa na akitoa muda wake na huku akiwasomesha watoto kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile isipokuwa inahitaji kujitoa, inahitaji kujitoa. Na labda tunaweza tukazungumza kama sehemu ambazo unaweza ukakutana na baadhi ya matatizo fulani fulani ni misikitini, katika harakati fulani fulani panakuwa pako mgongano mgongano, na haya wengi katika jamii wanayashuhudia, na huenda na kuna kwa baadhi hata ya makundi yanaweza kujitokeza kama kutaka kupindua, labda wachukue msikiti, lakini hapa hakuna mtu anayeweza kuja kuleta swala kama vile hilo, eti anakuja kupindua hapa juu 90% ya hapa ni kama kujitoa, na hakuna chochote ambacho mtu anaweza kuwa na rentre nacho, kama vile par jour mtu anaondoka na kitu fulani, hapa hakuna. Na ndio maana si rahisi, kwa sababu ni sehemu ambayo hakuna mapato yanayoingia kwa siku, itapelekea kuweza kuleta fitna kama kisi Mtume alivyosema, kila umma una fitna na fitna ya huyu umma ni mali.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo hapa kitu chetu tunaweza tukazungumza tu katika yale ambayo tunayokutana nayo si makubwa sana, ila bali tu ikiwa kama hii kazi utaifanya kwa ajili ya Allah, inafikia kipindi ikiwa kama haukufanya hili jambo, nafsi inakuwa ni kama iko vibaya. Mathalan, mtu anayesali ashazoea kusali, muda umepita hajasali, huwa nafsi anabaki anasikia kama vile haiko vizuri, yani haiko vizuri. Na katika kazi hii ikiwa kama mtu utaifanya kwa ajili ya ikhlasu lillah, unaifanya kwa ajili ya Allah azza wa jalla, kuna mambo yanaweza kashindwa kuna mambo yanaweza kukushinda kueleza, kwa sababu yanakuwa kama muujiza fulani fulani, labda Allah anaweza akakufanyia katika mazingira yako, katika hali yako ya kimaisha, au katika yale ambayo atakaye kuonyesha, lakini kwa sharti huo unaifanya kwa ajili ya Allah. Na hayo si mepesi kuweza kufanyaje kuyahadithia tukaweza, yani kama miujiza mathalan, labda tutoe mfano, unaweza kuwa unasikia una homa kali, afya inakata, lakini ukisema kama mimi najikaza na kuja kwa ajili ya kusomesha, ukifika hapa kuna wakati unasikia ile homa inaondoka, yani unasikia kama unapata nguvu fulani. Sasa hiyo ni mambo kama miujiza fulani fulani, labda tunaweza kuwa tumeshaweza kukutana nayo katika kazi.
Na ndugu mtazamaji, huu ni kiongozi wa shule hii kwa mwelezo mfupi ambayo aliyotoa, na imani mengi mliyapata. Kwa hivyo mengi inshallah tutaweza kuyapata labda kwa wanafunzi, hata kwa vile kwa baadhi ya walimu. Tunashukuru sana Sheikh wangu, na Mungu akubariki, akupe afya iliyokuwa nzuri inshallah, na tutaendelea na mambo mengine inshallah. Unaweza kuambia kitu gani watazamaji wa AnnusraTV kama vile kiongozi wa shule, au unaweza kuambia wazazi lipi wale ambao wanaosomesha wanafunzi wao hapa hivi?
Naam, kama usia labda ambao tunaweza kuutoa katika wazazi ni wao kujihimiza kuwasomesha watoto wao dini, wao kujihimiza kuwasomesha watoto wao dini ili waweze kujua mafunzo ya dini yao na kujua mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hilo ndio lenye tunaweza tukawaashiria kwa kuweza kuwapa kama nasaha na kutokana na hadithi ya Mtume anasema awaladun salihun yad'u lahu, kumwacha mtoto mwema ambaye atakayebaki anafanya haja na kuombea dua mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hawezi kupatikana ili isipokuwa labda au amesoma dini, ndio atajua haki za wazazi na atajua haki ya jamii na haki ya kila mtu, na kuweza kutanguliza dua baada ya wao kuwa watakuwa wamekwisha ondoka katika dunia hii. Lakini sikitiko litakuwa ni kubwa, wengi hili hawalitekelezi, bali wengi wanajitamu na kujihimiza kusomesha watoto wao kizungu. Kwenye kizungu iko mstari wa mwanzo sana, Lakini katika dini ni kama vile ni kitu ambacho watu wanaona ni upuuzi tu, lakini tunasahau kama dini ndio tutakwenda kuulizwa wapi mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usia wangu ni huyo tu, watu wajitahidi kusomesha watoto zao dini, na manufaa na ujira wataupata hapa hapa duniani na mbele yake kesho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwezi kuwa na mengi ya kuweza kuzungumza,
Labda ustazi, kabla ya kumalizia, kuna suala limoja ambalo limenijia haraka haraka. Kwa namna ulivyotuzungumzia, una muda mrefu katika uwanja huu wa kuhifadhisha Qur'ani, unaweza kutueleza ni kwa muda gani ambao unaweza kukaa na sababu mwanafunzi nikikaa kwa muda fulani atatoka amehifadhi msafu mzima? Mathalan, mimi nikikaa na mwanafunzi huu kwa muda kadhaa anatoka amehifadhi Qur'ani yote. Unaweza ukawaambia unatumia njia gani?
na kusomesha Qur'ani inahitaji turuk, zile njia ambazo mtu anaweza kuwa anapitia na mifumo fulani fulani ambayo mtu anaweza akaitumia katika kuweza kuihifadhisha Qur'an. Ama kutokana na hilo inategemea, alal aqal kwa uchache mtu anaweza kuhifadhi Qur'an kwenye miaka miwili.
Miaka miwili mtu Qur'ani ameimaliza.
Miaka miwili. Lakini kwa upande wetu sisi na ndugu zetu ambao tunaoshirikiana katika kazi hii, kwa miaka miwili itakuwa ni lizito kusema mtoto wao amehitimu Qur'an juu kwa sababu haiko mkambi. Lakini kama mtoto uko kwenye kambi, mathalan kwenye internat, kwenye miaka miwili anaweza akawa amekwisha hitimu Qur'an.
Lakini anakuwa ameshughulika tu ni Qur'ani yenyewe pekee
Lakini sasa sisi kuna wale wanafunzi wakuja asubuhi, kuna wale wanakuja saa 8. Kuna mwanafunzi anapatikana Jumamosi, Jumapili. Na ndio maana kuna wakati tunakuwa tunajitahidi kuiba hata muda baada ya magharibi au kuiba muda baada ya asri, ili tuone kama tunaweza tukaokoa hiyo hali. Kwa hiyo tukisha kuchukua katika mazingira ya kwenda huku na kurudi huku, kwa uchache ni kama tunaweza tukachukua hata miaka 4. Hiyo inategemea kwa mtu ambaye ana kichwa kizuri cha kuhifadhi, lakini na anakwenda kwa hatua fulani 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 haraka. Lakini kuna mwingine ana bidii, anaweza akasoma mathalan kwenye hiyo miaka miwili. Juu si kila mwanafunzi ambaye akitoka hapa na anapokuwa yuko nyumbani anajihimiza kufuatilia darsa siku baada ya siku, ni wachache. Kuna wale ambao ukifika nyumbani anatupa ile isipokuwa shuleni. Sasa kuna wale ambao anawezekana hata kwenye mwaka mzima kwenye miaka miwili akawa amemaliza. Juu ya nini? Ni programu yake hii. Anachukua baada ya alfajiri, nikimaliza kusali lazima nichukue aya kadhaa, labda karatasi moja kwa siku au page moja kwa siku, inategemea. Kwa hiyo watoto hapa katikati ni kama wanashindana, yani katika ule ufuatiliaji, na kuna wale ambao walikuja kusoma, ana nia ya kusoma na anajua kile chenye alifata katika kusoma, na kuna mwingine anakuja kusoma abi kabla labda anasukumwa, vitakuja baadaye kuja kujisikia yeye kwa hii baadaye.
kwa nguvu za mwalimu.
Lakini ule ambaye ana nia na akaja yuko na juhudi fulani shule, alikuja nyuma ya wengine, lakini wao hivi kwa sasa washahitimu msafu na wale wengine bado angalau wanakwenda. Lakini ile juhudi ambayo mtu atakayeweza kujipanga nyumbani.
Naam, shukrani sana Sheikh wangu, Allah kubariki kwa kila la kheri. Naam, nadhani hawa ndio wanafunzi wa al-akh Sheikh Amini kama jinsi mlivyomsikia Ibn Juma. Naam, tuendelee kupata programu zingine kwa baadhi ya wanafunzi na hata walimu wengine kwa mara nyingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh wangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, naona unafurahi furahi.
Alhamdulillah.
Katika kuingia katika madrasa hii nimeona kama vile unashughulika sehemu hii. Unaweza kutueleza kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Rajabu Abdallah.
Rajab Abdallah. Wewe ni nani hapa?
Mimi hapa ni msimamizi wa walimu, wa kufuatilia walimu, maana na wasirikula walimu.
Ndiyo, shukrani. Na vile vile unasomesha,
Mimi nasomesha, ili ndio somo langu.
na hili ndio darasa lako na hawa ndio wanafunzi wako. Tunashukuru sana Sheikh wangu.
Naam.
Naam, unaweza kutuambia kitu gani ambacho umeshapitia katika changamoto za ualimu?
Changamoto tu ni nyingi, moja ikiwepo kuelekeza watoto katika maadili mema, pili na kuelekeza katika ibada mbalimbali, na pili na kuwaelimisha namna ya kuishi nje ya shule na ndani ya shule.
Ndio. Na tunapata malalamiko upande wa barabarani nje kwa watu wanasema kwamba hata vile vile baadhi ya wanafunzi wanasema kwamba madrasa ya Qur'ani bana, fimbo ni nyingi sana, wanapiga sana mpaka kunasikia baadhi ya wengine waliacha shule kwa sababu ya fimbo. Unaweza kutuambia, je, ni kweli hapa kweli mnapiga fimbo au ni propaganda na maneno ambao wanazungumza tu watu ambao hawahitaji shule?
Kwa kweli kwa hilo kwa hapa naweza nikasema hapana, kwa kuwa sisi huwa tunamwadabisha mwanafunzi pale ambapo anapofanya kosa. Anapofanya kosa ndo tunajaribu kumtizama njia ipi ambayo tutakayoitumia ili mwanafunzi aweze kurejea katika nafasi yake. Moja ikiwepo katika upande wa mwalimu, pili ikiwepo kwenye upande wa mwanafunzi. Kwa kuwa ni mwanafunzi, lazima aelekezwe na akosolewe katika lile kosa ambalo anakuwa amefanya. Lakini kwa kusema eti kwa fimbo, kwa kweli hapo wanasema uongo.
Kweli, kwa maana hizo ni tuhuma ambazo wanazozungumza.
Wao ndio wanazituhumu hivyo. Lakini kwa kweli na ndiye shule ambayo inaonesha maadili mazuri katika shule ambazo zinapatikana hapa kwetu Buyenzi. Hii ndiyo shule ambayo mtoto anamleta baada ya muda analeta sura ambayo ilikuwa ni tofauti na sura ambayo alikuwa nayo nyumbani.
Naam, tunashukuru sana kwa mwelezo mfupi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Tunakwenda. Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako Sheikh?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Khairi.
Khairi kabisa.
Sheikh, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Tuti Khamis.
Nani?
Tuti Khamis.
Tuti Khamisi. Jina lako la kigeni sana. Ile ubini ndio tunaona kabisa safi. Tuti Khamisi. Mashaallah. Sheikh, wewe ni nani hapa?
Mimi ni kama mtu ambaye anafuatilia watoto kuhusu pesa ya masomo na usafi ndani ya shule.
Na unasomesha?
Ndiyo, nafundisha wabinti wadogo.
Unasomesha mabinti wadogo. Sheikh, nikuulize swali moja kama nimemuuliza Sheikh wangu. Tunasikia fujo barabarani, watu wanazungumza kwamba hapa mnapigana fimbo sana, au madrasa ya Qur'ani. Sio hapa patu, hapa madrasa mengi ya Qur'ani nasema wanapiga fimbo, ikapelekea wengine kuacha shule kwa sababu ya fimbo. Ni kweli hili wanalozungumza?
Kawaida pako baadhi ya masomo ambayo kweli wanapiga. Sawa? Lakini katika hii shule yetu tuko na programu ambazo huwa tunatumia. Mfano, mtoto anaweza kafanya leo kosa, hapigwi, anaonyeshwa tu kosa, tuone ili kama atabadilika. Lakini tukiona tatizo ni la kuendelea, njo tunamkanga kwa kupitia fimbo, lakini sio kama tunamzoeza ile fimbo. Jila kizoea fimbo, atakuwa akifanya kosa, hata tukimpiga anaona ni kawaida tu.
Naam. Sheikh, na imani haya masomo mnahifadhisha watoto Qur'ani, ni unaweza kutuambia ni njia zipi ambazo mtoto anaweza kuzihifadhia, au ni mtoto kusiku hapa kwenu anahifadhi kiwango gani? Karatasi moja au nusu ya karatasi au page? Unaweza kutueleza kwa ufupi?
Naam. Katika hii shule yetu kwa sababu wanafunzi wanakuwa wako tofauti. Sawa? Kama kupitia wanafunzi wangu wadogo, kawaida wanaweza ka ardhi mara tatu kwa asubuhi. Na hiyo mara tatu wanaweza kasoma nusu ya page.
Tunashukuru sana Sheikh wangu. Kwa hivyo unaweza kuambia nini watazamaji wanaokutazama kwa sasa wa AnnusraTV? Unaweza ukawaambia kitu gani ili kuendelea na kufuatilia TV hii ya AnnusraTV?
Mi naweza nikawashauri tu wafuatilie TV kwa umakini, pia watunge mkono sisi ambao tuko katika hili jambo, kwa sababu sio jambo lepesi. Pia wajiunge pamoja na hii TV kwa kuwasapoti kwa njia moja ama nyingine.
Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Tunashukuru sana kwa mwelezo wako uliokuwa mzuri sana sana sana. Mungu akubariki ni nyote ambao mnaoshuhudia AnnusraTV. Naam, Tunatafuta baadhi ya wanafunzi tutakaoweza kuzungumza nao. Naona wanafunzi ni wengi sana sana sana. Kwa hivyo ni sijui nimchague nani hapa. Baadhi ya kuona nimeona wanafunzi ni wengi sana, nimekosa kuchagua. Nimeangukia kwa dada yetu hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaweza kutueleza jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Warda Ulimwengu.
Nani?
Warda Ulimwengu.
Warda Ulimwengu. Naam. Unaweza kutuambia wewe hapa una muda kiasi gani, una miaka unasoma hapa hivi miaka mingapi?
Nimekuja kusoma hapa ilikuwa mwaka 2019 mwezi wa 12. Hivi ni takriban mwaka mmoja na miezi kama 10 hivyo. Yani kama miaka miwili inakaribia.
Takriban mwaka mmoja na nusu au punde ueneze miaka miwili. Naam, katika miaka hii miwili ambao umeshasoma hapa hivi, umeshaona mabadiliko fulani sawa na jinsi ulivyokuwa mwanzo na hivi?
Naam, mabadiliko ni makubwa sana kwa sababu wakati nimekuja hapa mwaka 2019 mwezi wa 12 nilikuwa nimeshahifadhi juzu 10, nilikuwa sina murajaa hata wa juzu limoja. Lakini mpaka kufikia mwaka 2020 mwezi wa Ramadhani, yani Ramadhani ya mwaka jana, nilikuwa nimeshahifadhi mashafu yote na nilikuwa niko na murajaa wa juzu 10. Alhamdulillah.
Mashaallah. La, ni muujiza. Mwaka mmoja baada ya kuja na juzu 10 ameongeza juzu zingine 20 na muraja tena. Hili ni jambo la kuigwa. Wanafunzi ambao wanaosoma Qur'ani, huu ndio mfano mwema wa kuweza kuigia. Kwa hivyo dada yangu, unatumia njia gani ya kuweza kuhifadhi mpaka ufanye hivyo, mpaka ufike hicho kiwango? Unapata muda wa kulala kweli?
Naam, nalala.
Unalala? Yaani mimi naona kama vile maajabu sana. Mwaka mmoja umeshafanya ukuja na juzu 10, kisha ukaongeza juzu 20, kisha ukawa na muraja tena. Kwa kweli naona kama jambo ni kubwa sana hili kwangu. Unatumia njia gani kusiku? Unaweza kuwa unahifadhi karatasi au page au vipi?
Naam, kwanza ilikuwa ni ushauri wa mwalimu wetu kuwa kitu cha kwanza tunafaa kuwa tunahifadhia nyumbani. Hapa tunakuja tumeshahifadhi, tumeshajitayarisha. Mfano unakuja unatoka nyumbani umehifadhi, kama mimi nilikuwa naleta karatasi karatasi. Unakuja umehifadhi kama karatasi zako mbili, unakuja ushakuwa sawa. Hapa ni kwenda tu kwa ustazi, unarudia, unakwenda unarudia. Yani mambo yanakuwa ni mepesi namna hiyo.
Mashaallah, barakallahu fik. Tunakushukuru sana. Allah akubariki. Unaweza kuambia nini watazamaji wa AnnusraTV? Neno moja tu. Aya, inshallah. Hapa mbele yangu hapa tuna mwanafunzi mwingine atatueleza yeye mwenyewe. Unaitwa nani dada?
Aisha Hamisi,
Aisha Khamisi. Unaishi wapi wewe?
naishi Buyenzi.
Unaishi Buyenzi. Hapa katika mtaa wetu wa Buyenzi. Wanasema Buyenzi ndio home, ndio hapa sasa. Ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Naam, tunashukuru sana. Dada yangu, wewe umehifadhi juzu ngapi?
Mimi nimeshahifadhi musafu mzima na hivi niko nafanya mrajaa wa musafu mzima.
Mashaallah. Na wewe vile vile umehifadhi msafu mzima na unafanya muraja. Huu msafu mzima umehifadhi kwa muda wa kiasi gani?
Japokuwa nilichelewa, nimehifadhi kwa miaka 3.
Kwa miaka 3. Na hapo unasema umechelewa. Kweli? Mimi naona kama vile hujachelewa. Sababu miaka 3 sio mingi kwa msafu na juzu 30. Sawa. Kwa hivyo jihada ambazo ulizozifanya kwa kweli Allah kubariki na uzidishe, uendelee kuwa mahiri katika Qur'ani kabisa. Kwa hivyo unaweza kuwahusia wanafunzi wenzako nini kwa ajili ya kuweza kufika kicho kiwango ambapo wewe umefikia?
Ningependa kuwahusia waweze kusoma kwa bidii ili waweze kufikia viwango na sisi tumeshafikia.
Naam, tunashukuru sana kwa yale ambayo uliotupa. Lakini wanatuambia kwamba eti hapa shuleni wanapiganaga fimbo. Wewe ni mwanafunzi. Ni kweli tangu ulifika hapa miaka 3 uko hapa hivi wanapiga fimbo kweli?
Mimi tokea nilifikia hapa hakuna mwalimu mwenye ashaga niuma hata kinyungutu kwa kweli.
Na barakallahu fi. Kumbe ni propaganda za uongo na tuhuma ambazo wanazozungumza watu.
Huenda wenyewe kivyao gisi wanavyosema, lakini mimi hapa kama wanawapiga sio kwa kuwapiga kwa ubaya, wanawapiga ili wawaelimishe waweze kusoma kama gisi sisi tunavyosoma.
Naam. Shukran, jazakumullah. Naam, hapa tumeingia ndani. Mbele yangu hapa hivi nina kidume cha Allah. Kidume, unaitwa nani?
Na mimi kwa jina naitwa Amos Rashid.
Mose Rashidi. Unaishi wapi?
Naishi Buyenzi, barabara ya 20 namba 32.
Barabara 20 namba 32. Wewe ni mmoja miongoni mwa wanafunzi wa hapa.
Ndio.
Tunashukuru sana. Una muda gani hapa?
Na hapa na muda wa kiasi cha miaka 4.
Miaka 4. Asante sana. Unasoma Qur'ani tu au vile vile unakwenda na masomo ya Kizungu?
Nasoma Qur'ani pia na masomo ya Kizungu.
Unasomaje sasa Qur'ani na Kizungu? Unasomaje?
Qur'ani, ratiba ya masomo ya Kizungu nasoma asubuhi mpaka saa 8. Kisha baada ya saa 8 ndio napitia hapa shuleni kusoma na nasoma pia na siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili.
Bimaana kwa wiki hapa huenda unaweza kuwa na siku 3 4 na hizo ni za kujiiba bimaana.
Ndio.
Nashukuru sana. Sasa wewe hivi umeshafikia kiwango gani kwenye Qur'ani? Una juzu ngapi?
Kwa sasa nimekwisha kuhitimu Qur'ani.
Umeshahitimu Qur'ani? Tahfiz au umehifadhi?
Nimehifadhi.
Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Kwa kweli umefanya juhudi kubwa sana kusoma Kizungu na vile vile na Qur'ani. Huu ni mfano mzuri ambao watu wanapotakiwa kuigiwa, sababu unakuta wazazi wengi wanapoona watoto wao wamefika masomo ya Kizungu au wanasoma washafika katika shule masomo makubwa kule Kizungu, wao wanawakatikiza Qur'ani. Lakini nimeona ndugu yangu kweli umepambana, unaendelea kusoma Kizungu na Qur'ani vile vile unaendelea kusoma. Mungu akubariki kila la kheri na akujalie uendelee na juhudi zako hizo. Vipi, unaweza kutuambia unatumia njia gani ya kuweza kuhifadhi Qur'ani wewe? Usiku unahifadhi karatasi au paja au nusu karatasi?
Kusiku nahifadhi karatasi.
Karatasi kwa siku. Mashaallah. Tunashukuru sana kwa maelezo yako mfupi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله.
Wa sadaqa rasuluhu nabiyul karim. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Ndugu mtazamaji, sauti iliyokuwa inasoma Qur'ani ulisikia. Siwezi kusema au nikaisifu nikajikuta nimeharibu. Kwa kweli wakati anaposoma nilijikuta naanza kusinzia kidogo kidogo kwa sauti ilivyokuwa nzuri ya Qur'ani na maneno matakatifu ya Allah, namna gisi yanavyomliwaza mja pindi anaposoma. Ndio maana Allah akasema uongo pale aliposema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kwa utajo wa Qur'ani au kwa utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo moyo unapatwa na utulivu na tumaina. Tunashukuru sana dada yetu, Allah akubariki sana. Na tumsikie dada yetu na yeye ametuonjesha kidogo katika kile ambacho tukihifadhi na wewe ndani ya Qur'ani. Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim.
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Naam, barakallahu fikum. Kwa kweli yani nimekuwa nachanganikiwa kwa sauti zilizokuwa nyororo na kwa kusoma kwao kulikuwa kuzuri, kwa taratili iliyokuwa nzuri sana. Kwa kweli nimefurahi sana kukutana na madrasa hii kwa sababu nimevutiwa sana kuanzia kwa kiongozi wa shule hata kwa walimu wao ambao wanawasomesha hapa Qur'ani na wanafunzi wao alhamdulillah wako vizuri. Kwa hivyo pongezi sana kwa kiongozi wa shule, hata vile vile kwa walimu ambao wanafanya juhudi sana za kusomesha hapa na wanafunzi bila kuwasahau. Allah wabariki kwa kuweza kufuatilia kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Shukran sana.
Karibu tena.
Asanteni sana.
Karibuni tena inshallah.
Shukran, shukran sana. Barakallahu fikum.
AnnusraTV, elimu na maendeleo.